Yesu mwenyewe anawaambia msijiue, mimi niko huku Bungoma.
Astaghfirullah.
Kazi tu ni kupanda basi, msafiri mje mpaka Bungoma mnione. Sasa watu wa Mackenzie kule Shakahola wanazidi kufunga na kujiua eti watakutana na Yesu. Yesu naye yuko Bungoma kule anasema a, msijiue, mimi niko Bungoma, pandeni basi mje. Hao wote ni Wakristo.
Naam.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye utazamaji ulio bora kabisa. Kama ilivyozoeleka, kipindi huwa ni dawa mitaani au dawa mashinani. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, huku mashinani munakusudia nini? Yaani mashinani ni kule kwenye mashina. Ukiona mti una shina lake, pale chini ndo mashinani. Tunakusudia kuna sehemu ambazo bado dini haijafika. Huko mashinani ndo tunakusudia tukisema dawa mashinani. Karibuni sana. Leo niko mitaani na hapa niko katika mji wa Muscat. Niko na Sheikh wangu, naomba karibia hapa kwenye wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa niko na Sheikh, nataka aitwa Sheikh Salah Sumra Sumri.
Salah Sumri. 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 Aiwa.
Mashallah. Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kagua. Sheikh, tumezoea kupiga dawa mitaani na leo nataka pia tuingie dawa mitaani.
Naam. Inshallah. Mstaadini.
Sasa tatizo sijui kama hapa Maskati tutaweza kupiga dawa mitaani kwa kuwa kila sehemu na taratibu zake. Lakini kabla ya hayo, kwanza nimkaribishe Sheikh wangu. Najua labda ana mawili matatu angependa kufahamu kuhusu dawa au kuhusu ulinganiaji wetu katika nchi yetu ya Kenya. Karibu sana Sheikh wangu, salimia watazamaji.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salah Salim Sumri. Leo niko na Sheikh Ramadhani. Alhamdulillah tutapata mawili matatu kusikia mambo ya kheri, kefu tunataharaki dini yetu ya Kiislamu kwa nini na sunna, tunafuata sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii ni wajibu wetu, siwe kuwa balughu anni walau aya.
Naam.
Kwa hiyo inshallah tutajitahidi mkono kwa mkono mpaka peponi. Naam Sheikh, na swali langu moja, wewe uko Nairobi, una round the world, round the world.
Amin. Naam. Naam. Si Nairobi tu, lakini naishi Nairobi. Naam.
Sasa nitakuuliza swala langu moja, vipi kuapproach watu?
Naam.
Manake siku moja nishakuona umeingia mpaka kanisani ndani, watu uko na mwenzio, sijui shekhe gani yule umekaa naye pembeni
Sana sana niko na kanisani.
kanisani, ukakosha maji, ukamuuliza mwanamke, ukamwambia bwana, mimi nilikuwa Muislamu, lakini yule mwanamke anakuambia mimi nilikuwa Muislamu lakini kachenji kwa sababu shoga yangu kama hivi, wewe ukaenda naye yani hivyo vipi? Manake hamna maafa yoyote wale watu kule kudhuru, kukudhuru au kunini, yani mashakili yoyote? Manake wewe unatangazia dini na wewe umeingia katika kanisani,
Umeingia kwenye anga zao.
anga zao.
Kwanza alhamdulillah, niseme Kenya ni nchi nzuri tu na ina uhuru wa ibada. Kuna uhuru wa kujieleza, kuna uhuru wa kukusanyika.
Naam.
Sasa inalingana tu mnakusanyika kufanya nini, ndio utajua kama uhuru wako una uhuru zaidi.
Ndio.
Lakini unapokuwa unalingania dini, unasema na watu kwa maneno mazuri, unatumia vitabu bila matusi, basi hakuna wasiwasi wowote. Lakini watu wengi wanaogopa kuingia katika sehemu kama kanisani au kwenye mikutano yenye wasiokuwa Waislamu wengi.
Naam.
Lakini kwa sababu tunachokizungumzia ni haki, inabidi tutekeleze, ni wajibu wetu.
Naam kabisa. Naam.
Naam.
Alhamdulillah, tunaona mifano mingi kutoka kwako ya ile kutangaza dini ya Allah, na hii ni wajibu wetu, manake kama alivyotuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kuani walau aya.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo Vipi hiyo khuruji yako imetokea athari yoyote ya wale kuingia katika dini ya Kiislamu?
Alhamdulillah, watu wengi wameingia katika dini na wanazidi kuingia na inshallah watazidi kuingia. Maelfu ya watu wameingia katika dini kupitia hizi harakati zetu, pia kwa ushirikiano na wanaharakati wengine.
Naam.
Watu wengi wanaingia katika dini. Tena sasa hivi baada ya kulianzisha hili la dawa mitaani, watu wengi mashallah wamelipokea.
Naam.
Wanafunzi wamekuwa wengi, wamejifunza na wanafanya, wanasilimisha, wanafikisha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Naam.
Unaona? Alhamdulillah.
Swala langu la mwisho, unatoa usia gani kwa umma huu tuliokuwa hai kuhusu dawa?
Mimi kile ambacho ningehusia Waislamu, na huwa mimi sipendi kurudia rudia sana, lakini ni wajibu wetu pia kufikisha, na tunaposema kufikisha, natakiwa wafikisha wasiokuwa Waislamu na pia Waislamu wenyewe kuwafikishia. Kwanza niseme dawa ni wajibu wa kila mmoja wetu. Muislamu popote pale ulipo, kufikisha kwa asiyekuwa Muislamu ni wajibu wako, na utaulizwa iwapo kuna mtu umekaa naye, uliishi naye, wala hukumtajia hata kuhusu Uislamu, akaondoka hivyo hukumfikishia, pia nao utaulizwa. Maana elimu uliyopewa na Mwenyezi Mungu utaulizwa, ni amana. Kila ulichopewa utaulizwa ulikitumia vipi. Sasa wewe Muislamu huenda huna uwezo wa kusimama viwanjani kutetea, ima unaogopa. Maana kuna watu wanaogopa, ukiambia twende dawa mtaani ama twende kwa Wakristo kanisani, wanasema na tukipigwa. Haya, na viwanjani huko unakaa mmoja, alafu wako wengi kama 200 wamekuzingira, huogopi wanaweza kukupiga. Basi wewe ukiogopa kaa nyumbani. Lakini kwa hao wanaotoka nje pia unaweza kuwasupport wakafanya kazi hii. Na support bila shaka huwa ni finance. Moja ni finance, kipato. Tunapoenda dawa, akisilimu mtu unampa kanzu. Hii kanzu ni gharama.
Barakallahu fikum. Naam, naam.
Huyo mtu hata kama sio Muislamu, tunagawa vipeperushi na vitabu bure.
Naam.
Bila shaka kuna mtu amegharamika pahali kuchapisha.
Naam.
Kuondoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, kuna petroli, kuna usafiri. Haya yote bila pesa hayawezekani.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi, dawa kitu kimoja ni support ya finance. Jambo la pili, kuna ile inaitwa moral support, hata kunipa mashauri kwamba mapendekezo ama maoni yako pia ukayatoa kwa njia nzuri, inaweza kuwa ni njia moja ya kusupport dawa.
Naam. Naam.
Pia hata elimu yako, hata wewe mwenyewe ukiona Ramadhani hapo ulikosea, hapo ulitakiwa kwenda hivi na hivi, sio vibaya na wewe ukaleta maoni yako, yote ni kwa manufaa ya dini yetu.
Dini yetu.
Na mambo ni mengi ndugu zangu, hata dua huna lolote, huwezi kutoa elimu yako, huwezi kuja viwanjani, hata dua pia utashindwa kuombea wanaofanya kazi hii kweli. Kwa hivyo support ni support ya kila aina, na Mwenyezi Mungu amesema bi amwalikum wa anfusikum. Kwa hivyo ni kutoa miili yetu sisi, nafsi zetu, na vile vile ipatikane na mali. Ndio hivyo Sheikh. Lakini unajua tatizo ni kwamba watu huona labda kama inapatikana pesa nyingi sana kwenye mambo haya. Hii kazi si ya kwanza, sio sehemu ya kutafuta pesa. Mimi ningekuwa natafuta pesa ama utajiri kupitia labda mambo ya dini, ningekuwa pasta tu. Maana kule ni miezi kadhaa ama miaka miwili unakuwa unaendesha gari kubwa na nyumba, mambo yanaenda vizuri.
Wallah, Mungu atukinge naye.
Tena alhamdulillah, mimi kama ni Biblia naijua vizuri.
Alhamdulillah. Naam.
Kwa hivyo sina haja hata kushinda hata nikiwaambia tunafungua kutafuta tafuta. Kwa hivyo mimi nikiwaambia tu iko hivi nawasomea na tunaendelea.
Naam, naam, amepona.
Na niwadanganye kidogo kwamba kuna miujiza, njoo upokee muujiza, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia katika jina la Yesu Kristo. Unaona mambo hayo si ati kwamba nimeshindwa, lakini hayo yote tumeyaacha tukaja kutangaza la ilaha illa Allah.
Ila Allah.
Na ndio hiyo Waislamu unaona wanakuangalia hivi, unaweza ukasema kuhusu support wakakuangalia tu, lakini alhamdulillah kwa wale wachache ambao huwa wanachangia, mashallah, Mwenyezi Mungu awalipeni.
Naam.
Kwa hivyo ndugu zangu, ni muhimu sana tunafanya hii kazi lillahi, na ndio maana hatuogopi kwenda hata kupigwa ama kushambuliwa huko nje, kwa sababu ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini ukiwa muoga, weka tu nyumbani upumzike, lakini ujue pepo ya Mwenyezi Mungu pia ina gharama zake kuingia. Ina gharama.
Nimefurahi sana Sheikh kuonana na wewe, na inshallah tutawasiliana, na nafikiri unaondoka leo au kesho.
Naam, naam, naam. Hapana, bado nipo siku mbili tatu inshallah.
Inshallah tutaonana na
Ili tuendelee na dawa mitaani.
inshallah na utaniarifu namba yangu nayo kama inshallah.
Naam. Inshallah.
Inshallah tunaomba kila lenye mafanikio katika hii kazi, kwa sababu sisi tumeipitia mwaka na nusu tumefanya, na ukijitaka pia mimi nitakwambia dawa inasafisha uchafu wa mwili.
Inshallah. Naam.
Wewe ukifanya wewe, kwa sababu Allah kazigawa zile kazi. Kuna muadhini, kuna msomeshaji wa chuoni, msalishaji, msafishaji msikiti, yani muadhin, yani hivyo unaweza kusema watu
Ndio. Kuna idara tofauti tofauti.
Allah za Allah sio za kwao, hujazipanga wewe.
Ndio.
Kuna watu wengi wanatamani, kuna watu wengine wanatamani watoe mhadhara, kuna watu wengine wengi wanatamani wawe watu wa dawa, kwa sababu hii dawa ni nuru, unajisafisha na una hasanati.
Ni kweli. Ndio. Naam.
Kwa hiyo hii kazi Allah tajalia iwe wepesi kwa wale wanaotangaza dini ya Kiislamu, na kama hivyo na kuwatoa watu katika kiza na kuingiza katika nuru.
Naam. Amin.
Hiyo ni neema. Allah tujalie atufikishe katika mwisho mwema inshallah.
Amin. Amin.
Amin.
Sheikh, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Naam.
Inshallah, lau kama kungekuwa kuna uwezekano tukapiga dawa huku. Najua kuna watu sio Waislamu, lakini mashallah hapa dawa inafika tena kwa njia nyingine tofauti kabisa.
Naam.
Inaenda na watu wanasilimu kwa wingi.
Naam.
Lakini tofauti kidogo na sisi. Ukiangalia population ya hapa ya wasiokuwa Waislamu ni kidogo sana.
Kidogo wageni.
Hata ni wageni tu, ni watu ambao huenda wamekuja kazi, lakini wenyeji wa Oman wanasema ni mji wa imani na amani, wote Waislamu.
Naam.
Lakini ukienda kule kwetu, mji Nairobi peke yake ina watu wengi kuliko Muscat, nani Oman.
Umeniambia. Naam.
Mji wa Nairobi peke yake una population kubwa kuliko nchi ya Oman.
Naam kabisa, lakini
Unaona? Kwa hivyo kuna kazi nyingi ndugu zetu inatakiwa ifanyike. Nchi ni kubwa na sio Kenya peke yake, tunaenda mpaka Tanzania na tuna mpango wa kuingia Uganda, Rwanda, Burundi na maeneo ya Kongo ambako kuna lugha ya Kiswahili inatumika.
Mozambiki. Naam.
Naam.
Suala la mwisho Sheikh, mimi kuna una vitabu viwili, kimoja Qur'an tukufu na chengine Biblia.
Naam. Ndio. Biblia.
Sasa wakati unaposhindana na mtu katika masuala yale kubishana naye, unaambia fungua peji namba fulani tuone, au wakati mwingine unaambia tuone Qur'ani imesema hivi, nyinyi tuonesheni katika vitabu vyenu inasemaje hivyo. Manake kuna yani
Tunatumia vitabu viwili sana sana, na hata kama mtu ana dalili nje na vitabu hivyo viwili pia anaruhusiwa kutoa, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema fatu burhanakum in kuntum sadiqin.
nakuona navyo. Naam.
Sasa hizo burhani inaweza kuwa ni Biblia, inaweza kuwa ni kwenye kitabu kingine. Nimekutana na watu wanajiita miungu, nimekutana na mtu anajiita nabii sijui Yahya.
Naam.
Sasa yule Yohana Mbatizaji naye ako na vitabu vyake ameandika, kwa hivyo naye anakutolea kwenye yale aliyoyaandika yeye, sio Biblia, sijui tuiteje.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo kuna vitabu vingine ukiingia katika Kenya vijijini utakuta kuna watu wana imani tofauti kabisa. Pale juu mwavuli wao ni Ukristo, lakini huku chini kuna ni kama dini tofauti kabisa. Sababu wewe unaona mtu anaitwa Yesu wa Tongaren. Yesu wa Tongaren, mtu unasujudiwa, ana malaika, ana manabii, kila mtoto anayezaliwa kwake ni nabii.
Vitabu vya upotofu.
Lakini sasa yeye ukimchunguza sana anasema Yesu, yani anaongea kuhusu Ukristo, anatumia Biblia. Kwa hivyo tuko na kazi. Wewe ukisema unaongea na Mkristo, sio Mkristo tu wa kawaida. Wana dini za ajabu, wana madhehebu mengine hatari. Kuna sehemu zingine wanaambiwa mfunge saumu mpaka mfe mumuone Yesu. Sasa Yesu mwenyewe nishatembea kule.
Mshatembelea.
Yesu mwenyewe anaambia msijiue, mimi niko huku Bungoma.
Astaghfirullah.
Kazi tu ni kupanda basi, msafiri mje mpaka Bungoma mnione. Sasa watu wa Makenzi kule Shakahola wanazidi kufunga na kujiua eti watakutana na Yesu. Yesu naye yuko Bungoma kule anasema a, msijiue, mimi niko Bungoma, pandeni basi mje. Hao wote ni Wakristo.
Naam.
Kwa hivyo hii ni ishara kwamba kuna kazi ya ziada Ambayo inatakiwa Waislamu tufanye katika kuwaokoa watu hawa na moto wa Jahannam, na sio lingine isipokuwa ni kuipeleka hii Qur'ani kwao.
Naam.
Na Qur'ani huwezi kuifunga matairi ikaenda peke yake, inapelekwa na watu ambao wanahitaji support.
Naam. Lazima. Barakallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Yalla, tumemaliza.
Shukran.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمك.